Akitoa tangazo hilo wakati wa ibada ya leo, Mchungaji Edward Kikoti amesema dunia nzima inalia juu ya ugonjwa wa korona na mamia ya watu wanaendelea kupoteza maisha, hivyo kanisa halitakula wala kunywa kwa muda wa siku 7 ili kupambana na ugonjwa huu hatari kwa njia ya maombi.
Tangu siku ya kesho Jumatatu tutaanza maombi ya kufunga ya siku 7. Maombi haya yanakwenda kuhitimishwa siku ya Jumapili, siku ya kilele cha Pasaka, tutakuwa tumefunga. Tutahudhuria ibada kwa ajili ya kuombea ulimwengu, Mungu aweze kunusuru na gonjwa la korona. Hatutakula chakula, hatutakwenda kutembeleana, tutakuja kanisani kwa maombi. Tukimaliza maombi tutarudi kukaa nyumbani, kutulia na familia zetu, kuendelea kutafakari, kwa sababu watoto wote wamerudi.
Ameongeza kwa kusema kuwa korona haitoweza kujichukulia umaarufu wala ufalme duniani, kwani yupo mtu pekee anayeweza kuitikisa dunia. Hivyo waumini wa kanisa hili wanapaswa kupambana vilivyo dhidi ya ugonjwa huu hatari.
Mashule na vyuo na makusanyiko manake na injili vyote vimesimamishwa kwa sababu ya korona. Na korona hawezi kuchukua ufalme duniani. Yuko mmoja tu aliyeshinda na zaidi ya kushinda, huyo ndiye mfalme wa wafalme, Bwana wa mabwana, Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Huyo peke yake alichukua ushindi dhidi ya mauti. Korona haiwezi ikasimama duniani. Mwokozi atashuka kwa jina lake na watu watapona. Amen.
Mtazamaji, aidha Mchungaji Edward Kikoti amewataka waumini wa kanisa hili kusherehekea sikukuu ya Pasaka kwa maombi na kwamba wasitishe safari zote katika kipindi hiki ambacho serikali imetoa wito wa kusitisha safari zisizokuwa za lazima na badala yake wakae nyumbani wakimuomba Mungu.